Dakika 3. Mzee wangu kwema?
Salama.
Hongereni kwa matokeo.
Nashukuru sana.
Matokeo ya sare yamekuridhisha?
Nashukuru sana. Kwanza namshukuru mwekezaji Mheshimiwa Mo wa klabu ya Simba. Pili, napenda kutoa shukurani kwa mkurugenzi wa bodi Abdalla Salum Tiageni na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu. Wanachama wa Simba tumeingia katika makundi.
Unajisikiaje sasa mzee wangu?
Mimi nimefurahi sana leo kupata sare hii, imenifukisha katika makundi makubwa sana ya kushiriki mashindano ya kimataifa, tena kwa furaha kubwa sana.
Na wenzenu Yanga jana wamefuzu makundi.
Sasa siwezi kuzungumzia habari za Yanga kwa sababu Yanga ni miaka 25 hajaingia kwenye makundi, ndio ameingia baada ya miaka 25 ameingia mwaka huu. Mimi nishazoea kuingia katika makundi, lakini katika kuingia kwangu katika makundi nakomea kiasi fulani, lakini sasa mwaka nimejipanga nifike mpaka fainali.
Kwa kikosi hiki ambacho kimecheza leo unafika fainali?
Ninasema hivi, Simba ni mzuri, Simba ni mzuri, lakini kocha wetu anafanya vizuri kutafuta kikosi chake ambacho cha usajili alichokisajili. Hakuna matatizo yote, hakuna matatizo. Na wanachama wa Simba watulie, wanachama wa Simba wapoe, watazame matunda ya kocha wetu mkuu ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba.
Vipi golikipa Ayubu yule?
Golikipa ni bora sana.
Bora mbona anaruhusu magoli?
Kufunga magoli ni mchezo wa kawaida. Kufunga magoli ni kawaida tu, lakini nachosema hivi ni mistake za michezo. Sasa mtu mwingine anaweza kuongea golikipa hafai, hafai. Sio mtu wa michezo. Sisi watu wa miaka mingi wa Sunderland kutoka mpaka Simba tunajua mpira. Vizazi vya sasa hivi ndio vina matatizo makubwa. Yule hafai, hafai. Lakini wenye mpira wetu kutoka wakati huo ndio tunajua nini golikipa amefanya hivi, mistake iko hivi hata uwanjani.
Una nini sasa cha kuambia viongozi baada ya kufuzu kuingia makundi?
Baada ya kuhusu mafuzi, mimi mwenyewe binafsi yangu sitaki kuambia nyinyi waandishi wa habari.
Kwa nini sasa?
Nitakwenda katika ofisi za viongozi wangu wa Simba, kuna swala la kuteta la kibinafsi wao na mimi. Kwa Murtaza Mangungu naingia kama kaka yangu na mwenyekiti wangu Abdalla Salum Tiageni, mbabu yangu, rafiki yangu, mjomba yangu, nitaingia ofisini kwake ushirika, nitaongea mimi kibinafsi kwa matatizo mengine madogo madogo, sio ya kutengeneza katika jamii. Nawaambieni sana waandishi, katika na naongea wazi, sitaki maneno na mtu. Unajua mimi leo nimefarijika sana, nina furaha kubwa sana. Ni mwaka wa 6 Simba inaingia katika makundi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Simba?
Wanachama wa Simba wasikurupuke sana. Mpira ni kitu cha elimu na kina utaratibu mkubwa sana. Kocha hapangiwi timu duniani kote, lakini wanachama wa Simba sasa hivi mtu mwingine ametoka kwa ameshiba ugali wa mbilimbi anapenda Simba, fanya hivi. Hapana, chukua elimu. Baba yako mzazi amekuzaa, umepata elimu, umekuwa, akupeleka shule, ukapata elimu. Tumia akili zao, tumia akili zako, utazame kuna nini. Sio unataka kuwa kurupuka tu. Hapana, Simba iko hivyo. Simba kadi yake imeandikwa Simba Sports Club, nguvu moja. Unashikamana, una jambo lako, kaa kimya, sio unakurupuka. Kocha hafai, Mgunda hafai, kocha hafai. Hapana, Simba mkoa hakuna. Vizazi mlioingia Simba sasa hivi ndio tuletea matatizo. Nasema hivi, hili katika uongozi nitalipeleka kamati za nidhamu, wanachama wasiokuwa na maadili tutawafuta wanachama kweli kweli kabisa, kweli, na nitasisitizo kweli, kwa sababu hawana subira na wengine sio wanachama.
Mzee uko mbali.
Ukiwa kama wanachama utafuta wanachama, ukiwa mpenzi basi unapokaa kwenye chama yako pembeni kwenye vigenge.
Mzee unaongea kwa hisia kubwa sana.
Unavyomuua mbu usimue dawa rungu, muwe na tofali. Unajua sisi ni wataalamu wa mpira katika nchi hii.
Mama, habari yako?
Salama, habari yako na wewe, habari ya kazi?
Mimi namshukuru Mungu. Naitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Lema Rudiki Kabunju au aka Mkwewe Chama. Naam.
Huyo binti yuko wapi?
Ai, kwa nyumbani Bikulwa. Au hujasikia nimempa Kulwa bure. Ehe.
Usiniambie bwana. Kwa nini bure?
Kanifurahisha kati ya hatiki kule Horoya na kule tena katuokoa Zambia, nikamuongeza na doto juu.
Leo mnajisikiaje sasa baada ya kutinga makundi?
Nimesikia furaha lakini sijafurahi sana.
Kwa nini?
Na hasa Azamu, uwanja wa Azamu sijaufurahikia hata kidogo. Na hasa viongozi wetu.
Ndio.
Nawaambia viongozi wetu kuanzia Mo Dewji mpaka wanaofuatia, tujenge uwanja wetu Bunju, tunateseka.
Ndio.
Wameona tunavyoteseka hapa leo. Wameona tunavyoteseka hapa leo. Wameiona mechi, wameona mpira huo.
Mnateseka na nini?
Wameona mpira.
Wameuona?
La ingine nasema natoa tahadhari. Watu wa Yanga kuja kuwagusagusa wachezaji wetu marufuku. Marufuku nimesema.
Wanawagusa vipi?
Wanakuja kuwakumbatia kumbatia, wanatumwa. Wanatumwa, hatutaki. Tutakuja kumwaga damu. Hatutaki kabisa mambo ya kumbatia kumbatia wachezaji wetu.
Nani alimkumbatia sasa?
Watu wa Yanga wamemkumbatia, wameruka juu kwao huko, wamekuja kumkumbatia Chemaloni na usu. Mwisho wa siku umeme unakatika na kufa kiwango. Wanatumwa, hatutaki. Tunawajua michezo yao michafu. Wamecheza wao jana, sisi leo hatukuwa vizuri. Tunawajua kwa kunya. Sasa waangalie, tutawanyea na sisi.
Mama, mbona una gaziba sana?
Nimegazibika kweli. Wewe umeona hapo leo? Hapo chenga. Yaani hapo chenga tupu leo.
Lakini wanasema mpira alionekani.
Alionekanaje na watu washafukia vyao?
Kina nani sasa hao?
Si hao wacheza jana.
Mbona nao uwanja sio wao?
Sio wao, lakini hapa kwao hao na hao partner, hao Azam na Yanga partner, baba mmoja mama mmoja.
Sio
Nani ajui? Nani ajui?
lini imeanza hiyo familia?
Ai, wewe hujui.
Hebu niambie imeanza lini?
Ai, nitabomoa mengi mimi, niache kidogo, nitabomoa, nimechoka. Nimechoka, nitabomoa.
Makundi uko vipi sasa? Mpira utaenda kweli?
Nakwambia tunafika. Tunafika, tunamtaka tutakayechaguliwa naye. Hapa ndio itajulikana nani baba nani mama. Itajulikana, inyeshe tuone panapovuja. Ndio hapa. Si unaona hata hao jana papatu papatu. Kutoka 5G mnao umeshuka 1G, 2G mpaka 0 mpaka wameweka kilima.
Wamempiga mtu nje ndani ujue.
Nje ndani wapi? Sawa, hatujakataa na sisi tumemfunga kwao kule goli mbili, tumepata 2-2. Tumekuja hapa tumemtoa kwa kimoja, moja moja katoka au kabaki, kama kabaki aendelee, sisi tutoke.
Kwa nyinyi ni mabingwa.
Na papatu papatu. Sisi tuko kwenye mpira huu wenyeji, ila uwanja sio wetu.
Unamjua Zouzoua wewe?
Hamna zoazoa, zoazoa, na sisi tuna chama. Chama zaidi ya zoazoa, chama moja tu. Nakwambia hivyo.
Max Nzengeli unamjua wewe?
Nakwambia hakuna Nzengeli, akichomekea sisi tutachomekea.
Shughuli nzito.
Hamna nzito bwana wetu, tukutane huko huko kiumeni huku. Kule alikuwa kikeni. Walikuwa kikeni kule, huku kiumeni.
Wako makundi sasa, hamtamani muwe nao kundi moja?
Whatever it is, nategemea kafu atapangaje, lakini popote vile mpira wetu na wao unajulikana. Hauna masiara. Unaujua mpira wetu nao tukikutana atajulikana nani baba nani mama.
Tuambie.
Na tujua tucheze na JKT sisi.
Tuambie. Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Bye bye.